Yes, hello. Allow me to say for you and a very, very big good afternoon for everyone there. Natumai kwamba afternoon yako iko poa ama mchana yako iko poa, uko mzima, ubuheri wa afya. Tunashukuru Mungu kwa sababu ya fursa na nafasi anazotupa ili tuweze kuendelea mbele kujifunza kwa mambo mawili matatu yale ambao yanafaa ifahamike katika ufalme wake. Niite mkufunzi wa habari njema APOSTLE DENNIS, karibu sana. Kama pengine mara yako ya kwanza kupatana pamoja nami, make sure that you subscribe, like and share for just only 3 people, 5 people, 10 people, 20 people. If you share for those people, you too, you are still preaching because you share for them the word of God that can help them to know the way of God so they can inherit the kingdom of God without any fear or anything that is going to defend them or maybe kuwazuia, yani wasije wakaingia katika ufalme wa Mungu. So karibu sana na Mungu akutende mema, fadhili zake zikufikie, akupiganie. Oh, yesterday we talk about poor, maskini wa roho. Maskini wa roho, ukiwa maskini wa roho, kuna vile ambavyo Mungu anakupatia utajiri wa roho. Kwa sababu maskini, umejua maskini ni mtu ambaye anayetafuta. Maskini ni mtu ambao hajatosheka. Maskini ni mtu ambao anatafuta Mungu ampatie uwezo, ampatie nguvu, apate utajiri ili atoke katika umaskini. Hakuna mtu anayependa umaskini. Na ndio maana neno imetuambia, heri maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni yao. Maskini wa roho, maskini anaenda kutafuta kila siku, kila saa, kwa sababu anajua bila kutafuta sitakuwa rich, bila kutafuta sitapata. So maskini ni mtu ambao ana enough. Kama una enough ni kumaanisha kwamba utaenda kutafuta. Na basi ukiwa maskini wa roho, kuna vile ambavyo Mungu anakujenga, anakusimamisha, unapata utajiri. After kupata hii utajiri, basi unakuwa mtu ambao hawezi akafinyika ama hawezi akasumbuka tena. Glory be to God. Unakuwa mtu ambao hawezi akasumbuka, hawezi akafinyika, hawezi akateseka tena, kwa sababu already umekwisha kupata utajiri. Basi hebu tuangalie leo katika kitabu cha Romans, Warumi 9, 8, Warumi 8 mstari wa 37. Wacha tuanzie 36. Kama ilivyoandikwa, kwa ajili yako tunawawa mchana kutwa, tumehesabiwa kama kondoo wa kuchinjwa. Tumehesabiwa kama kondoo wa kuchinjwa. Maskini wa roho, huyu ni mtu ambao anasumbuka, anapata dhiki, anapata shida kila siku. Tunahesabiwa kama kondoo wanaoenda kuchinjwa, kwa sababu kuna vitu ambazo unadai, unatamani uweze kuzijua, uweze kuzifahamu, uweze kuzielewa. After kuzielewa, basi utakuwa umetajirika. Lakini kabla haujazielewa, kuna watu wenye huwa wanakupiga vita, kuna watu wenye huwa wanakujia, kuna watu wenye wanajua wewe ni mawindo, wanakuwinda mchana na usiku, wanakuwinda kila saa, kila dakika. You don't have peace kwa sababu ya mawindo yao. But usifadhaike, usijali, manake we are more than a conqueror. That is what we are going to talk about today. We are more than a conqueror. Sisi ni zaidi ya washindi, hatushindwi. Manake Mungu akiwa upande wetu, hakuna mtu yoyote atakayekuwa kinyume chetu, manake Mungu ako upande wetu. Mungu akiwa rafiki, akiwa baba, akiwa jemedari wa jeshi, hakuna vile ambavyo utashindwa. Utatumiwa malaika zake, utatumiwa wajeshi wengine wenye watakuja kusimama pamoja nawe katika vita hiyo. So we endelea mbele ku seek the kingdom of God, endelea mbele kutaka kujua ni nini ambacho Mungu anataka, nini ambacho kinampendeza Mungu, nini ambacho Mungu anapenda. After that You will know the way of God and God will bless you. God will fight for you. God will open for you the door. You will see the grace, the mercy of God into your life. 37 inatuambia hivi, lakini katika mambo hayo yote tunashinda. Lakini katika mambo hayo yote tunashinda. Katika makuonewa, kutafutwa, kuuliwa, kupigwa, katika mambo hayo yote tunayapitia na tunashinda, hatushindwi. Washindwe sana wale wanaokuombea wewe kushindwa katika ujitahidi wako unaojitahidi kutafuta uso wake Mungu, unaojitahidi kutafuta ufalme wa Mungu, na kuna watu wanakupiga vita, wanakuonea ukitafuta uso wa Mungu, manake wanajua Mungu atakufanikisha, Mungu ataleta mema kwako, Mungu atakuondolea dhiki, magonjwa na hata yale ambayo unaopitia atafanya yawe mambo rahisi, sio mambo magumu. Umejua kuna vile ambavyo sometime in the life tunapitia mambo mazito. Mwimbaji anaimba anasema, baada ya kupitia mambo mazito, baada ya mapito moja baada ya nyingine, usiku na mchana kulia, nilikaa sina mwelekeo. Ati nilipokaa nikafikiria, nikagundua mbegu ya Mungu haifi. Nilipokaa nikafikiria, nikagundua mbegu ya Mungu haifi. Mbegu ya Mungu ni nini? It's the word of God. When you accept it into your heart, into your life, haitakufa hiyo mbegu, haitakufa hiyo neno mpaka itimize. Kama vile mwimbaji alivyoimba akasema, nafsi yangu sichoke, neno lake kwa kinywa chake halitarudi bure, litatimiza mapenzi yake, litatenda alivyosema. Kwa hivyo kama imesema usaidike, utasaidike. Kama imesema ufaulu, utafaulu. Kama imesema usishindwe, hautashindwa. Kama imekuandalia ushindi, wewe ni wa ushindi. We are talking about we are more than a conqueror. Because we have a lot of enemy that they are fighting us. We have a lot of enemy ambao wako kinyume nasi, lakini hata kama wako kinyume nasi, Mungu hayuko kinyume nasi. Mungu ako upande wetu. Mungu akiwa upande wetu, that way say, lakini katika mambo hayo yote tunashinda. Aha. Naam, na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Naam, na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Naomba Mungu akupende. Na ndio maana nilikuambia heri maskini wa roho. Maskini wa roho ni mtu ambao anatafuta uso wa Mungu, anatafuta kujua nini siri za Mungu, za neno lake, apate kuelewa. Na hakuna vile ambavyo Mungu anaweza kupenda ama mnaweza mkawa marafiki pamoja na Mungu kama hakika you are going against his way. You are not doing his will. Hakika atakuwa kinyume nawe, hautaweza, utakuwa uko peke yako, hautashinda. Omba Mungu akupatie ushindi Bwana. Omba Mungu akusimamishe, omba Mungu akutetee, omba na sio kuomba tu, maana yake kuomba bila kujua the word of God, hiyo ni kama vile ambavyo mtu anayefanya PE. Lakini if you know the word of God, you are going to pray and mbegu ya Mungu, neno la Mungu ambalo liko ndani yako linaenda kufanya kazi, hautashindwa, bali linaenda kufanya kazi kama vile ambavyo ilivyosema. Na maana yake maandiko imetuambia tuombe siku zote. So hata ukiwa katika maombi and you know the word, you are not a person mwenye anaenda kushindwa. You are not a loser. You are a winner. Believe in God, trust in God, call upon the name of the Lord. Lord is so very faithful. That's why I'm here. That's why ameniweka mahali hapa ili akuenlighten, akuelimishe. Na ndio maana neno imesema ya kwamba na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda.
Hatushindi peke yetu, lakini tunashinda kwa yeye aliyetupenda, kwa yeye aliyetuma mwana wake wa kipekee ili atufie pale msalabani, kwa yeye anayetujali, kwa yeye aliye baba yetu, kwa yeye zaidi ya washindi. Oh my God, Bwana akusimamishe, mfalme akutetee, Bwana akupiganie katika yale unaopitia, zaidi ya washindi kwa yeye aliyetupenda. So as long as yeye ako ndani yako, kaeni ndani yangu nami ndani yenu. So tukikaa ndani yake, kwa yeye aliyetupenda, anatupigania, anatushindania, anatuhifadhi, anatuwezesha. Naomba Mungu akuwezeshe, naomba Mungu akusimamishe, naomba Mungu akujalie, naomba Mungu akusaidie ku overcome, kuwa mshindi. Sio ushindi tu ya dunia peke yake, kwa ya maisha peke yake, lakini mshindi wa kushinda pia wale watu walaghai, watu waongo. Kwa sababu hiyo ndio maana tumeambiwa spiritually sisi ni washindi. Maanake watu waongo wanakuja na maneno tamutamu, wengine wanakuambia nyota yako imekamatwa, wengine wanakuambia sijui nunua hii mafuta, lakini zaidi ya hayo yote sisi ni washindi. Auamini hizo kununua mafuta, auamini ya kwamba nyota yako imeka. Hakuna mtu ataiba malaika wako bwana. Nyota ni malaika, na Mungu akisha kutumia malaika wa ulinzi, hakuna mtu mwenye ataiba huyo malaika. That is the angel for you. You need to trust for God. You need to believe in God. God is faithful. God is great. Hakuna kisichowezekana kwake. Aha. Let us continue and check in the book of 1 Corinthians chapter 15 verse 7. 1 Corinthians chapter 15 verse 7, ili tuweze kuelewa mahali hapo nini ambacho kicho hapo. 1 Corinthians chapter 15, 1 Corinthians chapter 15, 1 Corinthians 15 57, 15 57. Andiko inatuambia hivi in 15 57, wacha tuanzie 56. Uchungu wa mauti ni dhambi na nguvu ya dhambi ni sheria. Lakini Bwana alikuja kuondoa hiyo sheria. Uchungu wa mauti ni dhambi. So kama uhitaji hiyo mauti, kama uhitaji hiyo mabaya, unahitaji kuwa na ushindi, unahitaji kuovercome. Uchungu wa mauti ni dhambi. Na ameongea hapo akasema ya kwamba na nguvu ya dhambi ni sheria. Nguvu ya dhambi ni sheria. Na mwanawe Yesu Kristo alipokuja, alikuja kuondoa hizo sheria. Mtu anayeamini kwake sasa hahukumiwi tena, lakini ukiamini ufuate neno lake jinsi inavyofaa, you are saved, umeokoka, Bwana anakuhifadhi. Let us check chapter 57 where we are targeting. Lakini ashukuriwe Mungu, yeye atupaye ushindi kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Ashukuriwe Mungu. Na hii dhambi ndio tunataka tu overcome. Hii dhambi ndio tunataka tushinde. Tuwe watu wasafi, tuwe watu wanaokubaliwa na Mungu, ambao Mungu anapenda, ambao Mungu anajali. Yaani tunakuwa watoto wapendwa. Oh, mwamba wenye imara, kwako nitajificha. Yaani mwamba wenye imara, kwako nitajificha. Nijapo kosa nguvu, nijapo kuwa namna gani, lakini kwako nitajificha. Let us continue. Amesema lakini ashukuriwe Mungu, yeye atupaye ushindi kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo, aliyekuja kuondoa dhambi, aliyekuja na akasema sasa ile sheria haifanyi kazi, lakini mtu yoyote atakayeamini kwake. Ndio maana ulikuwa unasikia Yesu akifundisha akisema kwamba watu wakimwambia Musa alituambia, Musa alikuwa na sheria, na anasema hapa kuna mkuu kuliko Musa.
Mkuu ambao anaweza kufanya mambo yote kwa mtu yeyote anayeamini kwake. Nasema Musa alifundisha sheria, inasema huyu anavunja sheria, mara anakula bila kunawa. Walikuwa kukinyume sana naye, lakini ndio maana neno imetuambia, lakini ashukuriwe Mungu, yeye atupaye ushindi kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Become a winner, become a overcomer, kuwa mtu mwenye anakuwa conqueror, mtu wa kushinda, sio mtu wa kulusu. I'm praying for you. Bwana akutende mema, ukuwe mtu wa kushinda dhambi. Kushinda dhambi ni kushinda au watu waongo wanaokuja kukuambia mambo yasiyoandamana na maandiko, wanakuja kuambia mara umerogwa, mara kurogwa, pengine wewe ndio utakuwa umejiroga mwenyewe. That is a song Rose Muhando sing and say. Pengine umejiroga mwenyewe, kila kitu hauwezi. Huwezi ukaamini Yesu Kristo, huwezi ukawacha dhambi, huwezi ukafuata njia ya haki ambao anasema mtu yeyote anayeamini, anayeniamini hata hukumiwa bali ataokolewa. Ukimwamini, how can you believe in him? To believe in the word of God. We are not believing in the Old Testament now. We are believing in the words ambazo Kristo alikuwa anafundisha. Ukianza the book of Matthew mpaka ufike the book of Revelation. Hapo ndio tunaaminia na hapo ndipo tunapopokea wokovu wa Bwana, wema wa Bwana, fadhili wa Bwana. May God help you, kwa sababu kwake Mungu tunashinda, tunashinda kwa sababu mwanawe alikuja ili atuondolee dhambi, na yoyote anayeamini mwana ahukumiwi. Hebu tutoke mahali hapo. I tell you that. Lakini ashukuriwe Mungu, yeye atupaye ushindi kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye ndiye alitupatia ushindi kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Bila Kristo hatungepata ushindi. Ndugu yangu, dada yangu, hatungepata ushindi bila Kristo. So Kristo ndiye anayetupatia ushindi, yeye ndiye anayetufanya tuweze kuovercome, yeye ndiye anayetupigania vita. Ephesians, Waefeso, in the book of second reading, Waefeso chapter 5 verse 2. Waefeso chapter 5 verse 2, 5 2, what say in the Waefeso chapter 5 2, what say there? Sikilizeni, mimi Paulo nawaambia kwamba kama mkikubali kutahiriwa, basi Kristo hata wahifadhi chochote. Basi Kristo hata wafaidia chochote. So this is Paul. And what is Paul is saying today? Sikilizeni mimi Paulo nawaambia kwamba kama mkikubali kutahiriwa, basi Kristo hata wafaidia chochote. Mkikubali kutahiriwa, Kristo hatawafaidia chochote. Lakini mkikubali kuenda na njia ambao Kristo anayeleta mafunzo ambazo Kristo anayotupatia, oh my God, hapo umepata salvation Bwana, hapo umepata kuwa mshindi, hapo umepata kuwa winner, kwa sababu hautaenda kulingana na sheria inavyosema, utaenda kulingana na Kristo jinsi ambavyo anavyokufundisha. Christ is everything. Christ is everything. Yesu Kristo ndiye kila kitu. Bila yeye hatuwezi, bila yeye hatufanikiwi, bila yeye hatupati mema yoyote. Hebu tuangalie hii mambo ya kutahiriwa ndiposa upate kuelewa zaidi. In the book of Galatians chapter 3 verse 5. Galatians chapter 3 verse 5. Galatians chapter 3 verse 5. Sorry. Very sorry.
There because we was reading the book of Galatians, not Ephesians. Ephesians, I think, is where we are supposed to continue with in the book of Ephesians chapter 5 verse 2. Ephesians chapter 5 verse 2. You need to put those outside. Mkiishi maisha ya upendo kama vile Kristo alivyotupenda sisi, akajitoa kwa ajili yetu kwa sadaka yenye harufu nzuri na dhabihu kwa Mungu. Mkiishi kwa ajili ya upendo, kwa njia ya upendo. If we want to become a conqueror, if we want to win, put that another one, because we was reading the book of Galatians where we are not supposed to go. Mkiishi maisha ya upendo kama vile Kristo alivyotupenda sisi, akajitoa kwa ajili yetu kwa sadaka ya harufu nzuri na dhabihu kwa Mungu. Akajitoa kwa ajili yetu kuwa sadaka ya harufu nzuri, sadaka ya kupendeza, sadaka inayofaa. Tukiishi kwa ajili ya upendo. Wito upendo, upendo ambao tunapaswa kuwa nao is this one that I'm giving you. Teach each others, teach other people. That why I tell you, you need to share this message for each others. Hiyo ndio upendo ambao Kristo anataka. Yaani tupende watu wengine pia waweze kuwa enlightened, watoke kwa giza, kuambiwa mambo za uongo, mara panda, mara toa, mara mafuta, mara sijui. Yaani a lot of things ambazo haziwezi kusaidia. And as long as you have Christ, you are a winner in Christ. We are more than a conqueror. That's why he say, tukiishi katika upendo kama vile Kristo alivyotupenda sisi, akajitoa kwa ajili yetu. Kristo kwa kutupenda alijitoa kwa ajili yetu. After kujitoa kwa ajili yetu, basi ile dhambi ambazo tulikuwa tunahesabiwa zikaondoka, tukabaki uhuru kwake. Basi ule upendo ambao unaweza kuwa nao is just only one ya kushare the word of God, ambao inafaa watu wengi waweze kujua, wasikuwa wanapotezwa, mara nyota yako imekamatwa, mara kuna mchawi anakuroga. Let me tell you, as long as you have a Christ in your life, hata kama wachawi wako, hata kama utaibiwa nini, if you have Christ, hata hakuna mambo ya kuibiwa. Christ akikuja kwako, hakuna mambo ya nyota yako kuibwa, hakuna mambo ya kurogwa, hakuna mambo ya kuonewa. If Christ is in you, you are a winner. Let us check, because we don't need to go far and conclude in the book of Revelation, ama Ufunuo, Revelation chapter 3 verse 9. Revelation chapter 3 verse 9. Hapo ndipo tuwamaliza nayo, Revelation chapter 3 verse 9. And Revelation chapter 3 verse 9, the Bible says in Revelation chapter 3 verse 9, it's like this. Ehe. Nitawafanya wale wa sinagogi la Shetani, wale ambao husema kwa kuwa ni wa Wayahudi, lakini sio. Bali ni waongo, bali ni waongo. Nitawafanya waje kupiga magoti miguuni pako na wakiri ya kwamba nimekupenda. Rakashanda la baba Bozaya rima ya koto bakala bakima shima yani wakiri ya kwamba nimekupenda. Oh, wewe ni wakupendwa. You are not a loser. Hao watu wasikutie woga bwana, wasikutie wasiwasi, because as long as you have God, as long as you have Christ, as long as Christ is in you, you are not a loser. You are a winner. God is in there with you. That's why he say, wonderful, wonderful. I like this. I like this. I like this. Nimependa sana hii Revelation chapter 3 verse 9. Ameongea mahali hapo akatuambia Ameongea mahali hapo akatuambia ya kwamba nitawafanya wale wa sinagogi la Shetani, wale ambao husema kuwa ni Wayahudi lakini sio, bali ni waongo, nitawafanya waje wapige magoti miguuni pako na wakiri ya kwamba nimekupenda. Sasa hautakuwa unaenda kwao ya kwamba sijui mbegu nyota yako imeibwa, ya kwamba sijui umerogwa, ya kwamba sijui nunua hii mafuta. Wewe hautakuwa unafanya hizo biarakasi zote. What you need to do is just only believe in God. And how can you believe in God? It's just only by accepting the word of God. If you accept the word of God, you understand it. After understanding the word of God, God is in you. God is going to send his angel, or Jesus is going to enter in your body. Because Jesus is one. As long as he enter in your body, you are a winner. You are not a loser. Jesus loves you more than you love yourself, more than you know yourself. So trust in God, believe in God. I'm praying for you. Bwana akupatie ushindi. Mstari wa 10 ambapo hatukupaswa kuingia, lakini wacha tu niongezee mahali hapo. Anasema hivi, kwa kuwa umeshika amri yangu ya kuvumilia katika saburi. Kwa kuwa umeshika amri yangu ya kuvumilia katika saburi, nisitakuacha, nitakushika mkono. We umeshika amri yangu ya kuvumilia katika saburi, nitakulinda katika saa ya kujaribiwa inayokuja ulimwenguni pote, ili kuwajaribu wote wakao duniani. Wewe ukishika amri zake, Mungu atakulinda katika saa ya kujaribiwa, na hii ndiyo saa ya kujaribiwa. Maanake watu wengi waamini kile ambacho Yesu anachofundisha, neno ambao Kristo anayepeana, wanaamini kwa vitu ambazo akina Manyuru, akina Ezekiel, mafundisho za uongo. Mara nyota yako imeibwa, mara unarogwa, mara nitakukomboa. Hakuna mtu atakukomboa. Ukombozi tunapata only in the way of cross, kwa njia ya msalaba peke yake. Bila njia ya msalaba, kumwaminia Kristo na kungoja Kristo aliyetufia pale msalabani akabeba dhambi. Ukombozi ni nini? Tunakombolewa kwa dhambi yetu kuondolewa na kuwekwa nje. Dhambi yako ikishaondolewa na kuwekwa nje, you are free. And Jesus loved you. I wish you the best. Bwana amekuahidi ya kwamba atakulinda kwa saa ya kujaribiwa. Kwa hivyo watu wanapokuja na maneno ya uongo, wewe usikubalie, usikumbatie hayo. Kumbatia kile ambacho Kristo anachokuambia na utahifadhika. Bwana atakutenda mema, atakufungulia milango, atakupigania, atakuhifadhi, atakutunza. Una mama mmoja ambaye alikuwa ananipiga vita sana, alikuwa kuna kanisa kubwa na akanipiga vita sana, akasema, "Dennis, ule amepotea," kwa sababu sikukuwa naamini vitu ambazo wanaamini. Mimi nilikuwa naamini kwa Kristo, lakini sasa hivi hayuko. Yule ambao alikuwa amepotea ndiye anayekupatia neno ya ukweli, au walikuwa manabii wa uongo na sasa hivi hawayuko. Trust in God, believe in God is going to help you to become a winner. You are more than a conqueror because you have the word of God in your heart. You have the word of God. You are more than a conqueror. You are a winner. You are not going to remain the same. Oh, let us finish there. Bwana akuhifadhi na kutende mema. Lord Jesus, I'm praying for the listener. Mtazamaji anayenitazama, mjalie mema, utukufu na fadhili zako simfikie, ukamfanye mshindi, asiamini watu wa ongo, bali amini kwa neno lako, na chochote anachokupitia kipitia katika marriage, katika maisha, kwa biashara, mjalie neema na ushindi. In Jesus name we pray and we believe. Amen. Bwana akuhifadhi, akutetee na akupiganie vita na akufungulie milango. Sina mengi zaidi ya kunena. Ukiwa mahali hapo uko mgonjwa, ukiwa mahali hapo uko na dhiki, uko na unasumbuka kwa jambo fulani, you can call me 0716559199. If you read the message that with your name, please. If you read the name that with your name, message that with your name, if you call, be patient. Bwana akuhifadhi na akutende mema. Sina mengi ya kuongezea zaidi ya hapo. Mfalme wa bingu akupiganie na kufungulie milango.
Kwa yale unaohitaji. Make sure you subscribe, like and share. Wish you the best. Shalom and bye bye. Bwana akubariki na akutendee mema.